Sasa sikia, huwezi kunipatia pesa kama hii mimi.
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu.
Mkufu. Kabla ya yote, kuna demu nilimuota kwenye ndoto. Namtaka hapa sasa hivi aje. Ndo yeye.
Hello, umeniita nami nimetii wito.
Ndo yeye. Mkufu huyu naomba mrudishe kwanza. Ewa, kapotea. Sasa basi mkufu, naomba orofa ya ngazi 20
God have mercy upon us.
itue hapa na isikae kwenye hivi tunyumba tudogo tudogo tu. Maana hawawezi wakaona jirani zangu. Tunyumba tudogo tudogo hivi.
God have mercy upon us.
Ikae kabisa mahali ambapo hata majirani nao wamejenga, wao jitahidi wamejenga. Kitu kingine, nataka lenji mbili mizigo kama ya Harmonize baba. Mikali nyeusi.
God have mercy upon us.
Kitu kingine, begi kubwa limejaa pesa, hela nyingi za kutosha. Ukiona kwamba hivyo havinitoshi, unaniongeza na kajiti kidogo kama ka Diamond Platnumz. Haya sasa.
Kaka samahani, naomba nikuulize kitu.
Usijali, niulize.
Kuna mkaka fulani anaitwa Kichuchu. Kwa muonekano sio mrefu wala mfupi, pia sio mweupe wala mweusi sana, pia ni mcheshi sana. Sijui unamfahamu?
பின்னர் முயற்சிக்கவும். The person you are calling is not answering.
Kwani huyo Kichuchu kakufanyia kitu gani?
Ni historia ndefu. Kiufupi kaniibia kitu changu cha thamani sana.
Dada, hebu kuwa muwazi, hebu zungumza ni kitu gani alichokufanyia, kwa sababu siku zote mficha uchi huwa hazai, na chelewa chelewa alikuta mwali sio wake. Hebu funguka, ni nini kakufanya?
Kiukweli kaniibia mkufu wangu wa thamani sana. Naomba unisaidie kumpata.
Ina maana huyu Kichuchu ameshapata mkufu na mbona hajaniambia? Hapa itabidi nimfate, lazima nipe huo mkufu. Au anataka kunigeuka? Hapana, ngoja nimfate.
Okay, dada. Haya, okay, poa.
Oya kichuchu. Oya sikia, njoo. Oya mwanangu, toka nje basi.
Kumbe bosi mtoto bwana. Kumbe bosi mtoto mkuu wa kitengo. Karibu bwana bosi wangu.
Oya, mbona hujanipatia marejesho ya kazi niliyokupatia?
Yaani bwana bosi, ule mzigo mimi bado naupambania. Yaani japo kidogo hivi kuna mambo yanakuwa yani yanaingiliana. Kuna kauzito kidogo. Lakini nakuhakikishia hili swala nitalikamilisha. Na mzigo wako nitakupa kwa wakati.
Kwa hiyo wewe unajifanya ni mjanja sana. Unajikuta una akili sana kuliko mimi niliyekuleta mjini hapa. Taarifa zako ninazo. Ujinga wote unaofanya ninao. Sasa naomba uingie ndani unipatie mkufu wangu niondoke.
Binadamu, usiniogope.
Umeelewana?
Yaani bosi, wewe vitu ufahamu. Yaani binadamu waongo. Hivi kwanza nani kakudanganya? Yaani mimi vile ninavyopitia mikiki mikiki kupata huo mkufu. Wewe bwana, tulia bwana. Kwa sababu umekuja, siwezi nikasema labda nikuache hivi hivi uende bosi wangu kwa sababu sijafanikisha kazi yako. Nitakupa kidogo nauli. Chukua. Nauli kidogo ili ukifika pale una request. Unaona? Safi kabisa. Yaani sasa hiyo inatosha bwana, wewe kidogo ukipita hivi kidogo. Ili ukienda mimi kesho nitajitahidi swala lako nalifanikisha.
Oya sikia mwanangu, mimi na roho mbaya. Nina roho ya mavi kuliko unavyonichukulia. Mwanangu, hii sura ukisubiria ilete namba 2 mwanangu pata chafuka hapa. Sikiliza. Sasa sikia. Huwezi kunipatia pesa kama hii mimi. Kile kitu ni cha thamani kuliko unavyofikiria. Milioni 50 unanipa pesa ya chai kama hii? Hii si pesa ya vocha. Mwanangu, mimi na roho mbaya. Ninahitaji shilingi milioni 50. Sasa hivi.
Kama pesa hiyo unanipatie mzigo wangu niondoke nao muda huu. Oya, narudia mwanangu, mimi na roho mbaya. Nitafanya bara hapa hii nyumba nzima nione mimi mavi. Nipatie mzigo niondoke.
Tuli. Yaani sikiliza. Milioni 50 ndio pesa ndogo. Njoo kesho. Milioni 50 yako yote nakupatia, ila kesho. Sawa? 50. Milioni 50 sisi tushakuwa mablogedia sasa hivi. Kesho njoo chukue hela yako. Rudisha milioni 50 zako kesho njoo. Lakini mkufu bado nakutafuta.
Hiyo pesa nisipoikuta kesho, ama zako ama zangu, nitajua mimi nitakachokufanya ni kipi. Wewe si mjanja. Sasa mimi ndo nimekuleta hapa mjini, huwezi kunisumbua, unizidi akili hata kidogo.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini oh.
Mimi ni mtu mwema kwako. Pia nashukuru kwa msaada ulionitendea, maana nilikuwa katika kifungo cha maisha nilichohukumiwa na mtukufu Malikia, ila umeniokoa. Asante sana.
Kwani wewe ni nani na unaishi wapi?
Naitwa Warda, sio binadamu wa kawaida. Nitaishi na wewe hapa kwako, naomba unipokee.
Siwezi, naogopa. Pia maisha yangu ni magumu sana, siwezi kukuhudumia.
Usijali, sitaishi kama binadamu, bali nitaishi kama mkufu. Upatapo shida niambie, nami nitakusaidia. Nitunze sehemu safi na salama, la sivyo utanipoteza na matatizo juu.